Lakini bid'a ina athari hata kwa watu, bali bid'a inaweza ikaleta fitna kubwa. Kuna jambo limetokea juzi juzi na linaenea mtandaoni na limetutia aibu na lazima tuzungumze. Na maal asaf, katikati hapo kuna kijana mmoja alizungumza zungumza na bishara na wenzake, akasema anafurahia kifo cha fulani katika mashehe, tukalibainisha hapo. Mji ulizizima na watu walizizima, watu walitetemeka. Juzi juzi hapa kuna ndugu mmoja Muislamu alilalamika kwamba kuna watu wanamuombea dua afe. Nadhani watu wote mmesikia au wengi wenu katika mitandao, anaombewa dua afe. Watu wasoma sijui tabati ya 2000 sijui ngapi, akawa analalamika. Kwa kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amepanga yule bwana kweli akafa. Kwa hiyo ile klipu imewekwa mtandaoni na tukio limetokea ya aibu kwetu sisi Waislamu. Waliofanya hivyo kwa sababu wamefanya kwa hoja eti ni dua, ile sio dua, ni uchawi na ushirikina. Lakini kwa sababu hata mwenyewe mlalamikaji anasema dua, amekosea maskini, ule ni ushirikina. Sasa kwa sababu wengi waliozizima kipindi kile ule kijana alivyosema anafurahia kifo cha Sheikh fulani, wengi wanayafanya haya mambo, bali wanafundisha katika madarisi zao haya mambo. Husikii mtu kimya, kwa sababu mtu kaombewa afe, sio kaombewa, kafanyia, karogwa hadharani afe, na kwa kadari ya Allah yule mtu kafa kimya, na ametaja mpaka hiyo madrasa wanafunzi wanatoka wapi, lakini kwa sababu ni wao, kimya kimya, kama hakuna kilichotokea, kama wamemwagiwa maji. Sasa kwani kulalamika kipindi kile ilikuwa ni haki? Ilikuwa ni kwa sababu kweli kweli mzungumza haki, au ni kwa sababu kuna uadui fulani? Kwa sababu ya uadui fulani, kuchukia watu fulani? Mbona hili halizungumzwi? Na sisi tulibainisha kwamba yule alikosea, kwa sababu Ahlus Sunna wanazungumza ya makosa yao na wanabainisha wengine. Sisi hatuwezi kunyamazia kosa letu sisi. Sisi mmoja akifanya kosa twalibainisha, lakini wengine wakifanya makosa hawabainishi, kimya, wanastiriana, stiri, ustur, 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 stiri, stiri, stiri. Eshi ustur. Uchawi unafundishwa, vijana wadogo wanafundishwa uchawi madarasani huko kwenye madrasa hizi za kikhurafi, za kisufi, wanafundishwa uchawi na watu wamenyamaza, na Waislamu hawachukui hatua. Ibn Sirin rahimahullah asema inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, hakika hii ilmu ni dini, angalieni mnachukua wapi dini yenu. Msichukue dini kwa watu kama hawa wanafundisha uchawi na ushirikina katika madaris. Kipeleka mtoto wako madrasa fulani, ulizia wanasomesha vipi. Kwanza ukiona tu anatupiga dufu na kuimba maulidi, toka, tafuta madrasa ya kisunna. Nasallallahu salama wal afia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe kheri na baraka katika dini yetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuomba utudumishie amani ya nchi yetu, utupitishe kipindi hiki cha uchaguzi mpitisho uliokuwa salama, na uwalinde viongozi wetu na kila baya na kila husda na kila yenye kudhuru wao na jamii yetu kwa ujumla. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.